Enda kwenye yale mambo matano, naomba nitaje baadhi ya kazi ambazo zimetajwa kwenye Biblia nyingi sana. Ziko nyingi sana, siwezi kuzimaliza. Lakini mnakumbuka wale waliokuwa wanaoka mikate. Mwanzo sura ya 40 mstari wa 5, mnaona wale waokaji wa mikate. Kule kwa Farao kulikuwa na yule aliyekuwa anatengeneza mikate yake na sehemu zingine zingine. Leo hii kati ya kazi inayolipa ni pamoja na kutengeneza mikate na keki na maandazi na chapati. Jana tulikuwa tunafundisha watu wa biashara na mke wangu. Nikawa namwambia mimi nawashangaa mama ntilie. Kwani ukipika chapati ni lazima usukume moja? Kachapati kamoja hivi ukasukume dakika 5, alafu uweke kwenye mafuta ugeuze. Si utengeneze kubwa alafu ukate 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 vitoke vipande 10. Si inawezekana? Si uweke vyote kwa pamoja ugeuze mara moja, si inawezekana? Kwa sababu hatujakaa na kufikiria na kuona hili jambo nataka nilifanye kibiashara. Unakuta tunafanya tu nilivyopokea kwa babu na mimi nafanya hivyo na mtoto wangu naye anakuja kufanya hivyo. Kulikuwa na kazi za kutengeneza vinywaji. Mnamkumbuka mnyweshaji wa Farao? Na Nehemia alikuwa mnyweshaji wa nani? Wa mfalme. Biashara za drinks, soda, maji, juisi, uji na kadhalika na kadhalika. Zinalipa sana hasa kwa wale ambao ndio wanataka kuanza biashara ndogo ndogo. Zimetajwa sana kwenye Biblia kazi hizo. Na mara nyingi watu wanasomea. Unasomea kabisa, unapata cheti ili uweze kufanya vizuri, na kama unataka uajiriwe kwenye sehemu uweze kuajiriwa vizuri. Ziko kazi zimetajwa kwenye Biblia za uvuvi. Sekta ya uvuvi ni kubwa kweli. Wengi wenu hapa mnatoka maeneo ya ziwa. Lakini hata sio hivyo tu, ukiweza kuwekeza kwenye maeneo kama hayo, samaki, mabucha ya samaki na vitu ambavyo vinaendana na dhana, vitu vya baharini, biashara kubwa kubwa kweli kweli. Na watu wengi wameajiriwa pale. Kwenye Biblia utawaona kina Petro, kina Yohana, kina Yakobo ndio walikuwa wanapatia fedha zao huko. Ziko zile sekta zingine kama wale wafugaji, wawindaji akina Yakobo, nimetoka kuongea kuhusu akina Simoni waliokuwa wanatengeneza viatu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni biashara nzuri kweli. Moja kati ya biashara yetu tunayofanya ni kuvisha Biblia. Hizi Biblia zetu hizi zinakuwa na cover ya ngozi. Na ikiwa na cover ya ngozi bei inabadilika. Si ndio? Lakini cover ya ngozi saa nyingine haivutii sana kwa sababu hauwezi kuandika jina lako ukasema Pastor Mwandumbya Masandumbe. Huwezi kuandika Pastor Masandumbe. Kwa sababu gani? Ngozi haiandikiki kirahisi. Sasa sisi tunatengeneza, tunavisha na hard cover pale juu unaandika jina la mtu na Biblia yake. Wanatupigia simu, wanatuletea. Tunawaambia washirika wa Kristo, usitupe Biblia. Biblia ni gharama sana, shilingi karibu 30,000. Leta, tutaikomboa vizuri, tutaiwisha, utakaa nayo miaka na miaka. Biblia yenyewe baba yako alikupa ya urithi, alafu unaacha inapotea kwa sababu peji 5 zimechomoka mle katikati. Wewe utampa nini mjukuu wako? Tunza, leta tukutengenezee vizuri. Wakileta tunachaji hela kidogo, na wakipelekewa na pikipiki, na mtu wa pikipiki naye anakula kidogo. Ni kazi tunaendesha ofisi yetu hapo Kijitonyama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amena. Ziko kazi zimetajwa kwenye Biblia, kazi za sanaa, kazi za mikono. Nimeshangaa sana Bwana Yesu alipofikisha miaka 12, kabla hajafanya chochote alichagua kazi. He chose a profession. Akachagua kazi ya baba. Tumekuwa tukiongea sana na vijana waliomaliza chuo. Leo utapata muda wa kuomba pale mwishoni, wale ambao wanatafuta kazi, hawajapata kazi. Tunamwambia wakati unatafuta kazi, unaweza ukamwamini Mungu kwa ajili ya kazi ya baba, papa's job. Saa nyingine ukiangalia hivi utaona kama ni kazi ya ajabu ajabu tu, ana kimgahawa tu pale anauza mbao tu, lakini ile kazi imefanya amekusomesha mpaka ukamaliza UDOM. Kumbe ukiweka akili yako kaielekeza pale, Unaweza ukapiga hatua na wewe ukaendesha kizazi kingine na ile kazi ikaboreka zaidi. Nikakutana na binti moja anatoka Manyara, amekuja kwenye semina zetu za mambo ya kazi na biashara. Tukaongea, akasema naomba ushauri. Katika kumuuliza akaniambia yeye mama yake ana shamba eka 13 huko Manyara huko. Kila mwaka analima eka 5 kwa sababu yuko peke yake, hana uwezo mkubwa sana na mtaji hana. Akishalima eka 5 anavuna magunia ya mahindi, saa nyingine 10, saa nyingine 20 na kadhalika kulingana na alivyopata. Akishamaliza kuvuna anauza, anachukua fedha, anamtumia huyu mtoto wake aliyemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, amepanga nyumba Kawe. Alafu mtoto anatumia hela, zikiisha mama anauza gunia lingine, msimu unaisha, na mwaka mwingine, mwaka mwingine. Mwaka wa 3 mtoto anatafuta kazi Dar es Salaam. Nikamwambia sikiliza, nenda nyumbani haraka sana, badala ya eka 5 mwaka kesho mlime 10, kwa sababu kazi ya mama hiyo ya kulima inaweza kukutunza Dar es Salaam hapa, hiyo kazi inalipa. Wewe ukienda na akili zako utaipeleka mbali. Akanambia pastor, nimesikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yes, ziko fursa ambazo zipo, lakini kwa sababu ya mtazamo hatuzioni, kwa sababu tunatarajia vitu vingine ambavyo navyo wala havilipi kama ambavyo tulitegemea. Kazi za sanaa na mikono zimetajwa nyingi sana katika Biblia. Na nilikuwa nasema nimeshangaa Bwana Yesu alivyoanza maisha yake tu miaka 12 akiwa kijana mdogo, akachagua fani, akawa fundi mbao. Hapa kanisani tuna maseremala wangapi? Ni nani ambaye tunamwamini kwamba tukitaka kutengeneza kiti kizuri cha quality kama hii, huu mninga ulivyotulia namna hii, tunajua tukimpa Juma au Joseph baada ya siku 3 atatuletea kiti kiko imara kama hiki, kitakaa miaka 20 kama hii. Yuko hapa kanisani? Hamuna. Lakini tunasema kazi hazipo. Ukiangalia kwenye Biblia kulikuwa na mafundi seremala wengi sana, walifanya kazi nzuri sana. Kulikuwa na mafundi wa uunzi, wale waliokuwa na finyanga udongo, waliokuwa wanatengeneza shaba, akina Alexander mfua shaba, waliokuwa wanatengeneza pete. Wakristo sisi ndio tunaongoza kwa kuvaa pete. Kila ndoa yetu inaambatana na pete, na wamama wanavaa zingine mkufu wapi wapi wapi. Wakristo ndio wanaendesha biashara ya sonara ya Dar es Salaam, lakini they are not there, hawako kule, hawaja invest kule. Kwa sababu gani? Hatujakaa tukasema mtoto wangu huyu nataka nimtie moyo ili aje awe sonara au fundi wa shaba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Amina. Ukiangalia hizo kazi za mikono, wapo waliokuwa nakata mbao, wanasafirisha mbao, wako waliokuwa wanafanya kazi za chuma. Sasa hivi kati ya kazi zinazolipa, hao vijana wanaochomelea mageti hawa, ukimuuliza kipato chake kwa mwezi utashangaa ni kikubwa kuliko yule anayekaa benki CRDB anatoa hela. Hii kazi ya chuma hii mnayodharau hii ya kuchomelea chi chi chi, angalia analipa shilingi ngapi. Mara ya mwisho umeenda kuchonga geti ulilipa shilingi ngapi? Au dirisha. Angalia faida anayopata baada ya kufanya pale. Kwa nini usimwamini Mungu mtoto wako akaja akawa na workshop nzuri zaidi? Na wewe una roho wa Mungu, umemaliza degree, ile kitu kujifunza au diploma au cheti itakuchukua muda gani? Kwani wanawake hawawezi kuchomelea? Kama wanaweza kunyanyua zege, kuchomelea ni nini wasifanye? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kujifunza kuchomelea ni shilingi ngapi? Ukienda VETA ndani ya miezi 6 unaweza kuchomelea vizuri sana. Na ukiwa na roho wa Mungu utafanya vizuri. Soko lipo, kila mtu anakula chuma hapa Dar es Salaam. Kioo, hawa wanaotengeneza kioo, wanaokata vioo, mtu anatoka China huko anaenda kukata kioo Kimara. Na sisi mainjinia wetu ana bahasha kaki, anaenda mjini, anapishana na pesa, anapishana na gari la mshahara, anaenda kutafuta kazi mjini. Lakini kioo ni rahisi sana. Bei ya kioo ukitaka kikubwa kama hapa hivi haifiki hata 300,000. Na kukata ni rahisi, unapitisha tu chuu unakata. Tuna kijana sisi wakati tumehamia Mbweni, Tulimpa kazi ya kutengeneza vioo. Sasa hivi ana workshop yake kubwa, anasafiri nchi nzima, Dar, Dodoma, Mbeya. Miaka haijaisha 7, mtaji umekuwa mkubwa sana, kwa sababu yuko kwenye sekta ya kioo. Lakini sisi hatuoni kama pale kuna kazi. Tunafikiri kazi ni ile tu uliosoma Dateki au uliosoma chuo cha elimu cha ng'ombe. Mungu atusaidie sana. Kwa zimetajwa kwenye Biblia hizi kazi ziko nyingi. Ukiangalia kule Nehemia mfano sura ya 3 mstari wa 8 unakutana na wale waliokuwa wanatengeneza shaba. Matendo 19, Matendo 19 mstari wa 24 unakutana na wale akina Alexander, wale waliokuwa wanafua chuma. Wako wengi hizi kazi ambazo zinaendana na ubunifu na kutengeneza. Kulikuwa na watu kwenye Biblia waliokuwa wanafanya kazi za madawa, watu wa mahospitalini. Nehemia 3 mstari wa 8 walikuwa wanatengeneza madawa wanauza, kwa sababu kipindi kile dunia ilikuwa bado. Leo mambo yamebadilika sana. Fani ya madawa na udaktari inaajiri sana. Ziko kozi mtoto akisoma cheti tu kinabadilisha kabisa maisha yake. Pale kwetu juzi tulikuwa na interview. Nilisema nafanya kazi, sikusema nafanya kazi wapi. Baada ya kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam nikaenda utumishi. Nikafanya kazi kule miaka 3. Baadaye nikaona kama ile kazi ilikuwa inanipotezea muda kidogo. Nimemaliza degree ya 3, alafu kazi yenyewe ni kuonana na watu na kuandika faili. Kwa nikamwamini Mungu na nilikuwa natamani sana kwenda kufanya kazi za Umoja wa Mataifa. Kwa Mungu akanifungulia mlango, nikapata kazi UNESCO. Nikaenda kufanya kazi UNESCO. Nikafanya ile kazi kama miaka 3 namna hii. Nikapata kazi nyingine, nikaenda Afrika Mashariki, EAC, Inter-University Council. Baada ya pale sasa nikawa nimeshakuwa mtaalamu. Kuna wakati unatafuta kazi, kuna wakati kazi zinakutafuta. Kwa hivyo pale sasa zikawa zinanitafuta. Siku moja niko ofisini kwangu, akanipigia simu, niko Kampala. Halo, halo, wewe ndio fulani fulani? Nikasema yes, ni mimi. Wakaniambia tuna kazi ya serikali ya Uingereza ya kusimamia mradi mkubwa paundi milioni 100. Tunaomba ufikirie kuomba hiyo kazi. Tukaongea, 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 wakaniajiri. Nikafanya ile kazi kwa miaka 10. Nilipomaliza ile kazi, wakanipigia wengine tena. Ilikuwa haijaisha na mimi nilikuwa nimefanya miaka 10, nimechoka nayo. Natamani nijaribu kingine tena. Nikaomba, hata sikuomba, wakanipigia kazi, wakaniambia bwana, sisi tunaitwa Oxford Policy Management, ni shirika la maendeleo la kimataifa. Tunatafuta country director ambaye atakaa Dar es Salaam au Nairobi au Ethiopia. Tunaomba uombe kazi hii. Nikamwambia mimi siwezi kutoka Dar es Salaam, nataka nikae Dar es Salaam. Akasema hamna shida. Tukafanya taratibu, nikachukua ile kazi, mpaka leo nafanya mwaka wa 8. Hivi nilivyo, wameshaniuliza wengi, na mimi saa nyingine nakataa kwa sababu ya malengo yangu mengine. Ukijiandaa vizuri, mwanzoni hapo utatafuta kazi sana, lakini baadaye zitaanza kukutafuta. Haujachelewa. Kama sio wewe ni mtoto wako au mdogo wako, unaweza ukamwelekeza ukamwombea akaenda kwenye sekta ambayo una uhitaji. Hiyo sekta niliyosomea nilikuwa mimi ndio authority. Mimi nilifanya masuala ya maendeleo wakati nikiwa chuo. Wale waliofika chuo kikuu mnafahamu kuna somo moja linaitwa Development Studies, Civics. Ndio watu wanachekaga lile. Walikuwa wanatucheka, nilikuwa nimeanza na masomo ya engineering. Wanasema Mangwini hao wanatucheka mpaka wanakaa chini. Mimi nikakomaa nalo, nikafanya mwaka wa kwanza, nikafanya mwaka wa pili, nikafanya mwaka wa tatu, nikaenda nikafanya masters yake. Nikawa mtaalamu mbobevu masuala ya maendeleo upande wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Nikaenda kwenye interview na wazungu, nikawa naona nizidi kwa sababu wanajua mambo mengi zaidi, mimi natia namna hii. Nakumbuka mwaka 1884 kule Afrika, hapo hawezi kujibu kwa sababu huwezi kubishana na experience. Wanasema huyu bwana ndiye anafaa kufanya hii kazi. Na watimulia vumbi. Na nafasi hizo ziko nyingi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa naomba twende kwa haraka mambo matano ya msingi. Bado tuna muda, namaliza tu, wala msiwe na muda. Lakini pia nashauri sana, tuna kitabu tumekiandika Successful Career Development, mambo ya kazi na namna ya kusogea, kubadilisha, kutafuta na kujiboresha kwenye kazi. Na kingine cha mambo ya kusoma, Successful Campus Living, na chenyewe pia ni kizuri sana. Ningeshauri sana kama unaweza uvichukue, vitakusaidia. Kama sio wewe, vitamsaidia mtoto wako, kwa sababu lengo ni kujifunza. Na watu wa Mungu niwaambie, mambo haya yanataka kujifunza. Ndio maana Mungu amesema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye. Hakusema mimi ni Bwana Mungu wako nikupae faida. Mungu hatupi faida, anatufundisha namna ya kupata faida kwenye kazi na kwenye biashara. Kwa hivyo jukumu la kujifunza ni la kwako wewe mwenyewe. Unajua nisome nini, nitengenezeje cheti changu, nikae vipi, niende vipi kwenye interview. Mungu anafungua mlango, unapata. Wanaokutabiria wanakupa na maji, nenda unyunyize kwenye mlango wa interview, it will not work. Watakula hela yako na muda wako bure. Sana sana watakuchonganisha na Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hiyo jambo la kwanza, mambo matano katika kuboresha na kuendelea kazini. Jambo la kwanza, jenga wasifu wako. Build your profile. Yako mambo rahisi tu. Pia kwanza ni wasifu au profile. Pia pili ni position au nafasi yako na cheo. Pia tatu ni placement na place au shughuli zile unazofanya kila siku. Pia nne ni profession au utaalamu wako ule mwenyewe. Na pia tano ni pay au mshahara. Ni vitu vya kawaida tu. Nataka nikimbie na hivi haraka haraka alafu tumwombe Mungu. Jambo la kwanza, jenga profile yako, jenga wasifu wako. Kama nilivyowaambia watu wa Mungu, katika kazi na ajira, wanachoangalia waajiri, wanaangalia una sifa gani kabla hawajakuona, kabla haujapeleka sura yako kule kwenye kampuni ya watu. Wanataka waone karatasi yako ina wasifu wako, inaitwa CV. Na saa nyingine wanasema andika kurasa mbili tu au moja tu. Ile karatasi ndio wanaona, wanasema aha, kwa hii karatasi hapa tunaomba Mwakyusa aje. Haipo pale, hawakuiti. Na wengi wenu mmeandika barua mara nyingi sana, hawajabodha hata kujibu, wanafungia maandazi tu, kwa sababu labda haujawa serious kwenye kujenga profile yako. Ni lini ulifunga ukamwomba Mungu, nisaidie niwe na wasifu mzuri, niwe na sifa njema? Biblia inasema heri sifa njema, si ndio? Yes, sifa inayokutangulia kwenda kule mbele. Umeomba kazi Vodacom, inatangulia kabla hujafika Vodacom, wanakaa wanasema huyu aje. Wasifu, profile. Kwa hivyo unapojenga profile yako pale, cha msingi zaidi unapaswa uwe na ujuzi, skills, uwe na basic skills ambazo ni za msingi zitakazokusaidia. Ziko skills kama nne ambazo ni za msingi sana, nitazitaja tu kwa haraka haraka. Ziko zile skill ambazo ni za kawaida, tunaziita basic skill, common skills. Tunategemea kila mtu anayetaka kufanya kazi lazima awe na zile skills. Namba moja, reading skills, namna ya kusoma. Sasa hivi tumekuwa na kizazi ambacho watu hawataki kusoma, wanapenda kuona zaidi alafu na kusikiliza kidogo, hawataki kusoma. Mara ya mwisho umesoma kitabu lini? Na ukianza kusoma kitabu kama hiki unachukua muda gani kukimaliza? Unakuta mtu anatoka Kimara anaenda Posta, anachapa usingizi ndani ya gari mwanzo mwisho, na hiyo njia anapita kila siku. Saa nyingine anaona tu wanaouza mitumba kule nje, wao wanatengeneza pesa, wao wanatengeneza zero. Kumbe ungekuwa na kitabu ungeweza kukisoma. Wakati tuko sekondari, wengi hapa wote tumepita sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na vile vitabu tunasoma, si ndio? Vile vya kulazimishana, vile vitabu viwili vya play, sijui viwili vya novel, sijui viwili vya nini, kwenye Kiingereza na kwenye Kiswahili. Tunakumbuka eh? Mimi mwenzenu nilivisoma vyote. Upande wa Kiingereza pale zile zinaitwa African Writers Series, Vilikuwa vitabu 104. Nilisoma fyu mpaka nikamaliza, nikachukua na vya A level. Yes. Na nikaweza kuwa na Kiingereza kizuri mno. Nilivyoenda chuo kikuu mwaka wa kwanza tukaanzisha gazeti chuoni pale, tukawa tunaita Campus Eye. Tunauza, inatupa hela kidogo, na ikanisaidia kuwa na jina mpaka nikawa kiongozi wao, president wao huko chuoni huko, sababu kila mtu alinijua. Soma. Kazini, kazi nyingi zinaenda na kusoma. Kuna yote ambaye ni hakimu hapa? Kabla hakimu hajatoa hukumu, anaahirisha. Mnatoa nini zile, upande wa pili wanatoa ushahidi na upande wa tatu, alafu baadaye wanasema kesi imefanya nini? Imeahirishwa. Wanaenda kusoma kwenye vitabu. Siku ya hukumu anakuja kurejea kulingana na kesi ya fulani fulani ya mwaka fulani fulani, sehemu fulani fulani walihukumu hivi, sehemu fulani fulani, anafanya reference nyingi, baadaye ndiye anakuja kufanya nini? Kutoa hukumu. Wewe unashindwa kusoma hata gazeti, alafu unataka Mungu akuinue upate kazi kubwa. Haiwezekani. Daktari ukimwona kesi ni kubwa, anakwambia njoo Jumanne, anakupiga kalenda ili akasome kwenye vitabu akabukue. Kazi nyingi tunazofanya ni kusoma. Sisi tunaofanya kazi, kazi yangu ninayofanya, nasoma maripoti mengi, lazima nijue dunia inaenda wapi. Kama haujajenga uwezo wa kusoma, ndio maana hata Biblia mnashindwa kusoma nyinyi. Mara ya mwisho kumaliza Biblia ni lini? Ukianza kusoma Wakorintho wa pili, miezi 3 huko hapo hapo tu. Mungu atusaidie sana. Alafu Bwana nisaidie, niinue, nipe kazi, niongeze mshahara. Vipi? Hauja invest kwenye profile yako. Kwa hiyo ziko hiyo skill ya kusoma, kuna skill ya kuandika, writing. Sasa hivi napo tuko kwenye kizazi ambacho tangia vyuoni hawaandiki. Wadogo zenu na watoto wenu na wale ambao wako chuo wanafanyeje? Mwalimu anafundisha, waona nialikaga mimi kule, naenda kufundisha wanafunzi wa masters mara moja moja, zile wanaita guest speaker. Nikianza kueleza na kutoa pale slide, wanapiga picha puchu. Yaani upige picha alafu ukumbuke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliweka utaratibu kwa Waisraeli. Mfalme alikuwa akichaguliwa, anaenda kwa kuhani, kuhani anampa nakala ya Biblia nzima, anachukua kopi yake, anaandika kwa mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho. His personal copy ya Biblia ya scroll, alafu anaisoma kila siku. Wewe ukiambiwa uandike Biblia yote hii itakuchukua miaka mingapi? Spidi yako yenyewe kama konokono, huwezi kuandika hata peji 5 kwa siku. Jamani, Mungu atusaidie. Kazi nyingi maofisini huko zinakuandika ripoti. Hauwezi kuwa manager bila kuandika ripoti. Hauwezi kuwa county director bila kuandika ripoti. Na ripoti huwezi kuandika peji 2. Ni ripoti limeshiba. Lazima uandike, uandike, kama ni kutype uandike. Huu uvivu hautakupeleka kwingine. Na Mungu analipa kila mtu sawasawa na nini? Na kazi yake. Kama unaandika peji 2, mshahara wako utakuwa uko hapo hapo peji 2 miaka yote. Mwamini Mungu, anza, andika, jifunze kuandika. Mahubiri yenyewe hamwandiki. Unakuja tunategemea usikilize, baada ya siku mbili unasema, hivi ile pointi ya tatu alisema nini vile? Hauwezi hata kukumbuka kwa sababu ya uvivu. Mungu atusaidie sana. Skills za kuandika ni muhimu sana. Ningekuwa wanafunzi ningeenda ndani zaidi kuambia jinsi gani tuandike, lakini itoshe tu kusema jizoeze kuandika. Kama unafanya kazi, ukienda kwenye mkutano, staff meeting, usiende mikono mitupu kama askari magereza anayetoka kazini. Nenda na notebook na kalamu. Ukikaa pale na notebook na kalamu, bosi wako ataona uko serious. Kukiwa na task anataka kutoa, atasema mpeni fulani. Akikuita ofisini kwake, njoo, nenda na kalamu na karatasi. Pastor, si mlikuwa mnafanya hivyo zamani? Mnafahamu vizuri sana. Mchungaji waliofundishwa na wakoloni halikuwa hawezi kukubali mwalimu wa kikoloni unaenda ofisini bila notebook na paper na pen, haiwezekani. Wewe unaenda, wamekuita njoo, unaenda kwenye staff meeting au wamekuita bosi wako njoo, unafika unasikiliza tu. Hata kama ukiandika, hata kama unaandika vitu vingine, yeye Unatengeneza halo effect. Anajua huyu bwana anasikiliza na anajali na atafanya. Ndivyo tunavyopanda vyeo huko kazini huko. Kwa hivyo skills za kuandika ni msingi. Skill nyingine ambazo ni za basic ni skill ya kusikiliza, listening. Hii nayo inashangaza kwamba saa nyingine watu wanakuwa wavivu hata wa kusikia. Paulo anasema kwamba mmekuwa wavivu wa kufanya nini? Kusikia. Yaani mimi kazi ya kuongea yote nafanya mimi. Wewe kazi yako ni kutega masikio tu, na hiyo nayo inakushinda mpaka unasinzia. Wanawaambia wanafunzi chuo, eh? Yaani lecturer anaongea, alafu yeye yani kule kusikiliza tuna karo yake amelipa inamshinda mpaka anasinzia. Huko maofisini, nakumbuka mwaka fulani tulikuwa tunafanya kazi, bwana mmoja alifukuzwa kazi na wazungu kwa sababu ya kusinzia ofisini. Ofisi yetu ilikuwa ni open plan kama hivi, kwa kila mtu anakaa, kila mtu anakaa, kila mtu anakaa. Kwa hivyo yeye alikuwa akishakula mchana, akifika ofisini yani anachapa atauchapa mpaka saa nyingine hey! Wazungu wakatafuta namna ya kumtoa kazini ikashindikana. Ulipofika mwisho wa mwaka wakaleta hoja kwamba tufanye mabadiliko, restructuring. Kwa hiyo tukafanya mabadiliko, wakaua kile cheo. Alivyoondoka tu wakatangaza tena ile kazi, wakafanya restructuring nyingine. Mimi kwa sababu nilikuwa moja kati ya mabosi, nikauliza, bwana, kwa nini tunafanya hivyo? Akaniambia, that man was an embarrassment. Mungu atusaidie sana. Sikiliza, jenga tabia ya kusikiliza. Kuna kitu tunasema kusikiliza kwa mamlaka, listening authentically, authentic listening. Unaposikiliza kwa mamlaka, mtu anaongea na wewe, unamwangalia namna hii. Akisema jambo la kusikitika, unasikitika naye. Akisema jambo la kufurahi, unafurahi naye. Anasema basi bwana nikaenda, na unasema ehe, nikafika, na unafika okay, nikamkuta, ndio. Nasema niliumia sana ndani ya moyo. Sema oh. Eh? Unasikiliza pamoja na yeye. Dunia inatafuta wasikilizaji. Wamama, wanawake wengi sana waume zao wameanguka huko njiani kwa sababu they are not good listeners. Hata mume wake akianza kumsimulia kitu asikilizi, haonyeshi kusikiliza. Ndio maana akienda huko maofisini, secretary anamsikiliza, nyumba ndogo anamsikiliza. Wamepoteza ndoa simply because they cannot listen. Jenga tabia ya kusikiliza na onyesha kwamba unasikiliza kwa mamlaka. Ofisini ukiwa na tabia ya kusikiliza, watasema that man has concentration. Ikija semina watakuteua wewe kwenda, zikija safari watakupa wewe. Wakitafuta next successor watasema huyu hapa. Wakipropose mtu wa kwenda kusoma tena, scholarship imekuja, watasema aende Jeni kwa sababu anasikiliza. Hivyo ndivyo tunavyopanda vyeo huko kazini huko. Mwambie Mungu, nipe umakini wa kusikiliza. Uonekane unasikiliza na ujulikane unasikiliza. Be a good listener. Mungu akusaidie. Skili nyingine ya kawaida hapo ni mambo ya hesabu, arithmetic. Tunajua hesabu ni ngumu, lakini hesabu za kawaida kujumlisha na kutoa hazikushindi. Tunamkumbuka Rais Magufuli, eh? Mnajua kati ya vitu vilivyomfandisha Rais Magufuli cheti ilikuwa ni mambo ya takwimu. Alikuwa akiongea akiwa waziri msaidizi, naibu waziri wa ujenzi, anasema ile barabara ya Nangurukuru na Mingoyo pale tuna kilomita 78.3. Akisema nukta tatu bungeni, kila mtu anamwangalia namna hii. Sema huyu bwana anaelewa anachoongea. Walivyompeleka kule kwenye samaki, wakafikiri wamemkomesha. Akawa anasema pale Ziwa Victoria tuna samaki tani milioni 2 sijui na ngapi ngapi na 64 na nusu. Watu wakajua huyu bwana ana authority. Kwa hivyo Watanzania wakamwamini kwamba huyu anaweza. Ukiongea numbers kwenye boardroom, kwenye mkutano wa staff, watu wanajua huyu mama anaweza. Jaribu siku moja kwenye kikao cha harusi uone. Taja tu namba. Sema tunajua kwenye harusi hii kwa jinsi ninavyoona mwelekeo hapa, Watakuja watu 300 hawafiki sana sana, watakuwa 213 hivi. Kila mtu atageuka kuangalia namna hizi, yes. Penda namba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Zielezee. Kama unaeleza kitu, tumia namba, tumia asilimia, tumia picha. Kama unaandika unasema pasenti sijui ngapi ngapi, uonekane kwamba una uwezo wa utaalamu wa kuelewa. Watu watakuamini na itakujengea nafasi katika kujenga wasifu wako. Tunaongelea kujenga profile. Alafu skill nyingine ni ya kuongea. Kuongea, hii speaking skills muhimu sana. Maofisini tunaongea. Tunaongea na wenzetu, tunaongea na wakuu wetu wa kazi, na tunaongea na wadogo wetu wa kazi. Na siku hizi kazi nyingi zinapimwa mwisho wa mwaka. Wakati kazi inapimwa mwisho wa mwaka, wanapata feedback. Wanaulizwa wajuu wako, mnaofanya nao kazi ngazi moja na wa chini yako. Tunaita 360 degrees. Kila mmoja anasema ulivyofanya. Mwisho wa siku wanasema huyu amepata A au B. Ndiyo kiwango cha kufanya upande cheo au uongezeke mshahara. Kwa hivyo ongea, jifunze kuongea na watu. Jifunze majina ya watu. Wakimtambulisha mtu, mwite kwa jina. Ukiwa unafanya point, unaongea kwenye kikao, mwite mtu kwa jina. Anza kwa kushukuru, ongea kwa adabu, ongea lugha fasaha. Mwingine anaongea Kiswahili sio Kiswahili, Kiingereza sio Kiingereza, Kinyakyusa sio Kinyakyusa, Kisukuma sio Kisukuma. Anachanganya tu, bora liende. Jifundishe, nenda kwenye kioo bafuni. Kesho yake una mkutano, fanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, usikubali kuongea yale mambo ya ara ala sijui nini nini. Kwenye kura unasema kula zimepungua. Ongea vizuri. Train sauti yako. Penye kukaza sauti, kaza sauti. Penye kulegeza sauti, legeza sauti. Unapochangia point, ongea sauti inayosikika, sio unanongoneza pale. Ukiongea ndio sio, huko kwenye kazi watakuona kama mtu ambaye sio serious na ita affect maendeleo yako. Jamani, hizi skills ziko nyingi. Naomba niende kwenye jambo la pili, alafu tuende kwenye kuomba. Nimesema hiyo ilikuwa ni profile. Jambo la pili ni nafasi. Naomba nisiseme nafasi kwa sababu ya muda. Niende jambo la tatu ambayo ni placement au place. Hapa ninawiwa niongeze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kazi zinaambatana pia na mahali pa kazi. Ni vizuri Mungu akakupa kazi eneo zuri unalolipenda. Namaanisha eneo kwa maana ya jiografia. Yaani jiografia au eneo iwe ni kwa faida, si kwa hasara yako. Kama umepata kazi kwenye kiwanda cha tiles kule njia ya Mbagala, ni vema ukahamia karibu na sehemu ya kazi ili upunguze gharama ya nauli, gharama ya muda na ya vitu vingine. Kama umepanga tu sio nyumba yako, kwa nini ung'ang'anie Kimara na kazi iko sehemu nyingine? Sogea karibu na kazi. Kwa nini kila siku uchelewe kwa sababu ya foleni? Kaa pale karibu. Fanya jinsi jiografia iwe kwa faida yako. Na saa nyingine hicho unachokwepa hata sio cha maana. Unasema huku ndio maisha rahisi, kumbe gharama unazotumia njiani ni nyingi hata kuliko. Hata kama bado una nyumba umejenga upande wa pili wa mji, kazi iko upande wa pili, weka mpangaji, amia huo upande mwingine ili uwepo available. Kazini wanaopanda cheo ni wale ambao wako kazini muda mwingi. Ingia muda unaotakiwa, toka baada kidogo ya kazi kuisha, uwe available. Watu wengi sana, jiografia inatunyanyasa sana hapa mjini, na maamuzi yale yako mikononi kwetu. Kanisa liko Magomeni, ofisi iko Masaki, biashara zako ziko Kinondoni, wewe nyumbani kwako Buza kwa Mparange. Unaweza ukapangisha ile nyumba ukatafuta nyumba nyingine Msewe, sio dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Panga, plani mambo yako ili yafanye kwa faida yako, yasiwe kwa mateso yako. Tuna changamoto hapa sasa hivi ya ndoa ambazo zimetengana. Wengi wetu waume wao wako mikoani au wake zao wako mikoa mingine kwa sababu ya kazi. Hili jambo si mpango wa Mungu.
Naomba nirudie tena, si mpango wa Mungu, lakini pia saa nyingine ni kwa sababu ninyi hamjalichukulia serious. Ukilichukulia serious kwa kuomba na kupanga, utakuja kuona breakthrough. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yes. Inawezekana mkianza kuangalia katika makamo yangu haya. Sasa mimi nina mvi, nimefanya kazi miaka karibu 30. Na mke wangu sasa anaelekea kuwa mtu mzima. Tumekuwa tukimwomba Mungu atusaidie tusitengane hata miezi 3. Na imetusaidia sana. Sio kwamba hatujapata hasara, tumepata hasara kubwa kweli. Mimi nimefanya vizuri sana kwenye kazi. Yeye kwenye kazi za kuajiriwa hakufanya vizuri. Kwa sababu gani? Mara nyingi ilikuwa inabidi aache ili anifate. Lakini tuliona ni bora niwe na yeye kuliko kuwa part-time husband and vocational father. Na Mungu amekuwa mwaminifu. Unajua, kwa sababu ya ile hali ya kujisikia kwamba sisi tuna mshahara mmoja, mwenzangu hafanyi kazi, imetusaidia kutupa akili ya biashara. Ndani ya miaka hiyo tumekuwa na biashara na miradi mingi. Sasa hivi tukiangalia hatujutii maamuzi hayo. Tunaona yote yamekuwa ni mema. Wewe angalia mtu ambaye ametengana na mke wake miaka 10 iliyoisha. Mmoja anafanya kazi Tunduru, mwingine yuko Arusha. Alafu angalia na wale ambao wako pamoja. Hao walioko pamoja, hata kama mmoja ana kazi, wana maendeleo na wako vizuri kuliko hao ambao wako mbali. Yes. Pale mwanzoni unaona, oh, hatutanunua gari, sijui hatutanunua kiwanja. Uzee ndio fainali. Angalia uzee wao. Kuna mambo mengine ambayo kama Mkristo lazima umwamini Mungu katika kupanga kazi isiwe laana. Kristo alikuja ili atukomboe na suluba ya kazi. Tumesema Mungu aliumba kazi, shetani akaleta suluba. Kristo alipokuja, he redeemed us from the drudgery of work. Alitukomboa na suluba ya kazi. Ndio maana kazi leo haipaswi kuwa laana. Kuna watu wakiamka asubuhi akitaka kwenda ofisini, oh Mungu wa Israeli, nenda tena kwenye ile kazi, machozi yanadondoka. Mama moja nikakutana naye akaniambia, dokta, mimi nikiwa ofisini ninalia, bosi wangu ananinyanyasa, nikienda nyumbani nalia, mume wangu ananinyanyasa, kila sehemu nalia. No, sio makusudi ya Mungu. Kazi sio msalaba. Kristo alienda msalabani ili atukomboe na suluba ya kazi. Kazi ni furaha, kazi ni uumbaji. Bado tunaweza tukaenda mbele za Mungu Baba yetu tukamwambia, Bwana, naomba unikomboe na suluba ya kazi, naomba unisaidie na changamoto ambazo ziko kwenye kazi yangu, nisaidie. Kuna watu hapa miaka 10 hujapata cheo, uko pale pale tu, miaka 3, 4, 5 hujaongezeka mshahara hata senti 50. Vitu vyote vimepanda bei kasoro mshahara wako. Ukiangalia zamani ulikuwa unaweza kula mchana, leo hata mchana huwezi kula. Inabidi ubebe maharage kutoka nyumbani uende nayo ofisini. Mshahara umekataa, umedumaa, umekataa kukua. Haiwezekani. Lazima tuchukue hatua, tumwambie Bwana, ulikufa msalabani ili unisaidie nipate hatua mahali hapa. Kuna watu hapa mabosi wao kazini wamekuwa mwiba, hana kunyima furaha. Kila ukifika hunamuogopa baba mzima. Ukimwona mwanamume mwenzako, adrenaline ndani ya moyo, shii. Wewe mama mke wa mtu na watoto wako, ukimwona mwanamke mwenzako moyo chi, hana kunyanyasa. Haiwezekani. Mungu anaweza kuingilia kati. Kuna watu hapa familia zimetengana kwa sababu ya kazi. Mnakuwa kama mnafukuza upepo tu. Baba hayuko nyumbani, mama hayuko nyumbani, kila kitu hakiendi vizuri, na hizo hela mnazokimbia nazo hamzioni vizuri. Haiwezekani. Lazima tufike sehemu tuchore mstari, tumwambie Bwana, tunajua kazi ni mpango wako. Hatutaki kazi yetu sisi iwe ni laana. Tunataka kazi yetu iwe ni njia ya ibada, kazi iwe ni sehemu ya kukutukuza. Sipendi, Mungu hapendi. Nataka asubuhi ya leo twende kuomba. Tusimame. Nataka niombe mambo manne ya msingi sana katika Maisha yetu na katika maisha ya kazi. Biblia inasema katika Mathayo 10 mstari wa 10 ya kwamba mtendakazi amestahili ujira wake. Mungu ni wa haki na wa rehema. Hawezi kukubali, hawezi kuacha tu ikapita hivi hivi, haiwezekani. Rehema ya Mungu ipo, neema ya Mungu ipo. Mungu bado anaweza kukuhurumia sawasawa na neno lake, ukastahili ujira sahihi, kile ambacho unastahili. Haiwezekani kufanya kazi miaka yote hii, wanachokulipa si sahihi, moyo unaumia, no way. Lakini kabla ya hilo, Mungu kwa sababu ni wa haki, nataka niombe kwa ajili ya kutengeneza na Mungu. Labda uko ndani ya nyumba na ukiangalia maisha yako ukisema, Mungu ni kweli, kwenye kazi nina shida, lakini hata katika mahusiano yangu mimi na wewe, kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki, unaleta ujira sahihi. Ukisema unilipe sawasawa na matendo yangu, mimi sistahili. Nimekukosea pale, nimekosea pale, nimekosea pale. Iko hatia ndani ya moyo wangu. Natamani kutubu, natamani kutengeneza. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu zaidi ni kutengeneza na Mungu. Itakufaa nini ukipata mshahara mkubwa milioni 40 alafu ukapoteza nafsi yako mwenyewe? Si mnafahamu wenye mishahara mikubwa wao nao wanakufa, wanaenda jehanamu tu. Haitasaidia. Nami nitakuwa sijakusaidia nikija hapa nikakuombea ufanikiwe kwenye kazi, lakini maisha yako yanaenda siko. Jambo la kwanza ambalo tunaenda kumwomba Mungu ni kuhusu maisha yako wewe mwenyewe. Mungu akupe neema, uangalie msalaba wa Kristo, utengeneze. Kama iko dhambi ya siri, iko hatia ndani ya moyo, labda hata hujawahi kumpa Yesu maisha ukaokoka, unasema Pastor, naomba leo nifanye maamuzi. Naomba weke mkono juu ili tumwombe Mungu. Sante sana, sante. Nyosha tu juu kabisa. Sante sana. Naomba wengine wote tufumbe macho, ni wakati wa muhimu sana. Mungu ni mwaminifu, yuko kwa ajili ya kutusaidia. Jambo la kwanza tunataka kutengeneza na Mungu. Nyosha tu mkono wako, Mungu anauona. Funika macho, kila mmoja wetu tunataka twende mbele za Mungu. Hebu omba pamoja na mimi.